Nilikuwa siwezi kutembea wala kusimama. Nilikuwa natambaa kile ninachotaka kufuata natambaa. Nikaamua bwana niende nikakae nje nipumzike.
Wafanyakazi wa nyumbani ni miongoni mwa nguvu kazi muhimu katika jamii. Hata hivyo, licha ya umuhimu huo, bado wafanyakazi wa nyumbani ambao wengi ni wasichana wanakumbana na changamoto nyingi wakiwa kazini. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kutendewa vitendo vya ukatili wa kijinsia ikiwemo wa kingono, vipigo na hata kutolipwa stahiki zao. Kwa Tanzania inakadiriwa kwamba kuna zaidi ya wafanyakazi wa nyumbani milioni 1, wengi wao wakiwa ni wasichana chini ya miaka 18 wanaofanya kazi mijini wakitokea vijijini. Na hii ni kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2020 kuhusu kazi za ndani, unyanyasaji wa kijinsia na unyonyaji iliyofanywa na Baraza la Idadi ya Watu nchini, yani Population Council. Mwandaaji na msimuliaji wa makala hii ni mimi GB Pazo. Lengo ni kufahamu changamoto wanazopitia wafanyakazi wa nyumbani ambao wengi ni wasichana kutoka familia duni za vijijini wanaofanya kazi katika familia zinazojimudu kiuchumi maeneo ya mjini.
Nikaambiwa ujiandae, kesho asubuhi gari linakuja utaenda.
Msichana huyu mwenye miaka chini ya 18 kutoka mkoani Kigoma nimelazimika kuficha utambulisho ili kulinda utu wake. Anasema mwaka 2021 baada ya kuhitimu darasa la 7 hakufaulu kuendelea na masomo ya kidato cha kwanza, ambapo kwa kushauriana na wazazi wake alishawishika kuajiriwa kufanya kazi za nyumbani. Anasimulia kwamba licha ya kufanya kazi kwa bidii, hatasahau siku aliyofanyiwa ukatili wa kingono na mme wa bosi wake.
Nilikuwa naishi nao vizuri miezi yote niliyokaa pale. Ilipofikia mwezi wa 9, bosi wangu akaanza kuonyesha tabia mbaya. Siku moja alikuwa amekuja na dada wote wamelewa. Akafika anaanza kumpiga dada bila kosa. Dada akaondoka, nikabaki mimi pale ndani na mtoto wa kaka yake na huyo kaka. Tulivyokuwa tumebaki wote, nikawa nimelala. Kaka akaja ndani, alikuja na chupa ya barimi. Akafika ananiambia unakunywa au? Nikasema naomba niache. Akawa ananipiga. Kila nikikataa ananipiga, akaninywesha kwa lazima, nikawa nimelala. Nilivyokunywa ile chupa ya bia, nikawa nimelala nimesinzia. Akanifanyia ukatili wa kingono. Baada ya hapo nikawa nimeamka mida ya saa 9 alasiri. Ndo mama akawa amenipigia, mimi nikawa naogopa kumwambia mama kilichonitokea. Ndo mama alivyokata simu, dada akanipigia akaniuliza, kweli huko nyumbani kuna nini? Nikamwambia dada, kaka kanifanyia ukatili wa kingono. Dada akasema subiri nakuja. Dada ndo akawa amechukua boda akaja nyumbani. Akanikuta nilikuwa nimelala, nilikuwa siwezi kutembea wala kusimama. Nilikuwa natambaa kile ninachotaka kufuata natambaa. Nikaamua bwana niende nikakaa nje nipumzike. Nilipokuwa nimekaa ndo dada akaja na bodaboda. Akaja kunichukua, akanibeba, akanipeleka polisi. Aliponipeleka polisi, polisi mmoja ndo akaona damu kwenye kiti akaniuliza, ndo nikamwambia, akasema pole tutakusaidia. Ndo akawa amenichukua tukaenda kwenye gari. Nilipokuwa nimeenda kwenye gari, dada akaja akaniambia twende hospitalini. Yule polisi akamuuliza dada, amepewa P3? Akasema ndio tumeshapewa. Ndo dada akanichukua na wale maaskari watatu wakanipeleka hospitalini. Nilivyoenda hospitalini nilikaa kama siku moja. Siku ya pili yake nikapelekwa theater, nikaenda kufanyiwa upasuaji. Siku ya kwanza walinifanyia upasuaji mara moja. Nikaja tena nikafanyia upasuaji mara ya pili. Baada ya hapo nikawa naanza kupona.
Licha ya kwamba mwanaume aliyemtendea ukatili alipatikana na hatia na kuhukumiwa miaka 30 jela, lakini bado anasema hawezi kumsamehe kwa kitendo alichomfanyia.
Mwanzoni ilikuwa imeisha, wakaniambia eti kwamba sijashinda. Mama akawa amekata rufaa. Baada ya kukata rufaa ndo nikaja nikaambiwa kwamba kesi yako umeshinda, mtuhumiwa amefungwa miaka 30 na faini ya shilingi milioni 5. Nilifurahi sana niliposikia kwamba amehukumiwa kifungo cha miaka 30 kwa sababu akatumikia makosa yake aliyoyafanya. Siwezi kumsamehe kwani aliniumiza sana. Kila nikikumbuka nasikitika na pia naumia sana.
Analishukuru shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa la jijini Mwanza kwa namna lilivyomsaidia kumjenga kisaikolojia, lakini pia kumlipia ada katika chuo cha mafunzo stadi na kupata ujuzi wa cherehani ambao anasema atautumia kupata kipato kitakachomsaidia kujikimu kimaisha.
Walivyonisaidia mpaka sasa najua kushona. Natamani yani mbeleni nije kuwa designer mkubwa kama madesigner wengine Wanavyokuwa wanaanza hawajui, lakini mbeleni wanakuja kufanikiwa na kufikia malengo yao. Na mimi ndoto yangu kubwa ni kuja kuwa designer mkubwa kabisa.
Mtazamaji, jiji la Mwanza linaelezwa kuwa kimbilio kwa wasichana wengi kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, hususani wanaoishi vijijini. Wamekuwa wakiletwa kufanya kazi za nyumbani kwa ahadi ya kupewa maisha mazuri na kulipwa mshahara mnono. Hata hivyo, ahadi hizo huyeyuka baada ya kufika kwa mwajiri, ikizingatiwa ahadi hizo hufanyika kwa njia ya simu kabla ya kuonana ana kwa ana. Wazazi nao, kutokana na hali duni kiuchumi, wamekuwa wakiridhia vishawishi kutoka kwa vishoka wa kusafirisha wasichana. Wamekuwa sehemu ya utumikishaji wa watoto mijini, huku wao wakifaidika na fedha kati ya shilingi 20,000 hadi 40,000 kwa mwezi kwa ajili ya kujikimu kimaisha.
30,000. Ndio. Alikuwa anamtumia mama moja kwa moja, anatumia kwa ajili matumizi ya familia.
Lakini swali ni je, nini hatima ya wafanyakazi wa nyumbani? Swali hili linajibiwa na afisa kutoka shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa lenye makazi yake jijini Mwanza.
Tumeendelea kutoa elimu kwa jamii hususan upande wa utumikishaji wa watoto hasa mazingira ya vijijini. Kama tunavyofahamu kwamba kijijini mazingira ni magumu. Hivyo tumejikita sana sana kutoa elimu kwa wale wazazi walioko vijijini kwamba waweze kufanya shughuli ambazo zitawaingizia kipato. Mfano ni kilimo, ufugaji. Lengo ni kwamba waweze kuhudumia familia na sio kuwaruhusu watoto wao kuja mjini kutumikishwa katika kazi za nyumbani, then mwisho wa siku wao ndio wanaodai mshahara. Hivyo wazazi wasiweze kutumia watoto wao kama njia ya kujiingizia kipato. Mzazi anatakiwa pambane ili aweze kumlea mtoto na sio mtoto amlee mzazi wake.
Kwa mujibu wa shirika la Wote Sawa, kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita, jumla ya wafanyakazi wa nyumbani 287 waliokolewa na shirika hilo baada ya kukumbana na changamoto za vitendo vya ukatili kutoka kwa waajiri wao. Kwa mwaka huu pekee 2022 hadi kufikia mwezi Septemba, wafanyakazi wa nyumbani 52 tayari wameokolewa na shirika hilo.
Katika hawa watoto wote kuna ambao wameenda shule. Kwa mfano mwaka 2021 tumeweza kurejesha watoto 99. Na kati ya watoto hao 99, watoto 14 ni wale ambao walikuwa na umri wa kwenda shule. Hivyo moja kwa moja tuliwaunganisha shuleni na tayari wanaendelea na masomo yao.
Lakini pia kwa mujibu wa shirika la kazi duniani ILO, mwaka 2017 wafanyakazi wa nyumbani walikadiriwa kuwa milioni 67 kote duniani. Kati ya hao wafanyakazi milioni 17 ni watoto chini ya miaka 18 na wafanyakazi milioni 7 ni watoto chini ya miaka 15. Taarifa hiyo pia ikaweka bayana kwamba wengi wa wafanyakazi wa nyumbani ni wasichana kutoka familia duni za vijijini.
Na washauri wasichana wenzangu wasiweze kukata tamaa katika maisha. Ukimwambia eti utaweza, wala asiweze kusema hapana kwamba sitaweza. Wanapoenda kufanya kazi za nyumbani, wakiona wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wao wanatoa taarifa mapema kama ustawi, polisi na kwa mwenyekiti.
Mtazamaji, muda ni ukuta. Kwa leo naomba nikuage. Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya makala hii ambapo tutaangazia waajiri wa wafanyakazi wa nyumbani. Mimi ni GB Pazo na hii ni BMG TV.
BMG, pamoja daima.